Asante. Naitwa Ruben Mwakilima, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Masasi.
Elimu sasa kama nyie mnaitoaje sasa kwa wananchi nje ya kutumia labda kama radio hivi, labda elimu inawafikiaje kwa baadhi ya watu ambao walioko mbali huko? Je, mna utaratibu wa kuweza kwenda kutoa elimu hususan kwa magonjwa yasiyoambukiza?
Ndiyo, tunao utaratibu. Ndiyo maana na hata sasa tunavyosema, tunayo maeneo ambayo tuna vituo vya huduma. Tunazo huduma za mkoba. Hizi huduma za mkoba tumekuwa tukitoa huduma pale pasipo na vituo vya kutolea huduma. Lakini kabla ya kuanza kutoa hizi huduma za mkoba, tumekuwa tukipita na matangazo. Haya matangazo tumekuwa tukitoa elimu kwa jamii na kuwaeleza namna gani ya kujikinga, ni nini tufanye tukiwa tuna haya matatizo, yani haya magonjwa, lakini ni wapi wanaweza kupata huduma, na hasa ni vituo vyetu vya huduma. Kwa hiyo tunatumia njia ya matangazo kwa jamii, tunatumia njia katika hizi huduma za mkoba, lakini maeneo kadhaa tumekuwa tukipita na vipeperushi. Kwa sababu kupitia serikali kuu, yani ngazi ya wizara, imekuwa ikitoa vipeperushi mbalimbali, kwa na sisi tumekuwa tukivigawa kwenye jamii, maeneo hasa yenye mikusanyiko, na hasa kama ambavyo kwa sasa tunafanya kutumia redio.